Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, ni tarehe 15 ya mwezi wa 8 2023, siku ya Jumanne, tumekutana tena ndani ya Sports Gear kupitia PMTV tukizungumza zile gia za kimichezo. Mimi ni Justa Julius ambaye tutakutana hapa hapa from Monday to Friday. Niko na Raymond Elias leo hii Malafiale.
Malafiale. Ndio.
Nikiwa na Juma Shabani mzee wa Toronto.
Niambie.
Fresh mko bien?
Shwari au naye ndo wale ambao nyama anakula maji hanywi?
Ah, mimi napiga vyote. Mimi napiga vyote.
Unapiga vyote, haina shida,
Ukila maji lazima ule nyama na ukila nyama maji ni lazima.
ule na nyama Na navyosikia, lakini kiafya lazima upige maji na nyama.
Maji na ndo inavyotakiwa. Inatakiwa hizo nyama. Alafu kimaliza nyama ndo maji.
Maji.
Sio kwamba inategemeana na maji unayokunywa ni aina gani.
Nyama gani?
Inategemea kweli na maji unayokunywa.
Hiyo hiyo aina ya nyama gani?
For real.
Eh?
Fileti, sirloin au nini?
Sana sana wanashauri uwe nyama nyeupe.
Nyeupe.
Nyama nyeupe. Au unakosea?
Basi
Nyama nyeupe isiwe imetiwa kwenye mafuta, iwe unajua hizi nyama zinajikaanga
White meat.
ikakangwa tu vile.
zenyewe, yani zijikange kwa mafuta yake yenyewe.
White meat.
Sikaa vile mkia wa kondoo, unaambiwa kondoo jikanga na mafuta yake.
Labda hata kuku, broiler kidogo tu, mafuta ya kutosha.
That's how it's supposed to be. Kidogo ukimweka kwenye barbecue pale.
Kwanza ukasema broiler ya kuchemsha. Au ushaikula broiler ya kuchemsha? Unaweza ukatapika.
Broiler ya kuchemsha kwamba supu au kama ni supu nakataa, ila broiler ya kuchemsha naalika.
Broiler ya kuchemsha. Supu ya broiler ya kuchemsha.
Ah, supu hapana, supu hapana. Supu haipani.
Usije ukajichanganya.
Basi sawa bwana, sisi tuna mengi ya kuzungumza leo hii ya kimichezo ambayo tuna ya Simba, tuna kauli ya Ahmed Ally moja hivi ameiongea nikasema hili inawezekana kweli?
Haiwezi tukaiacha hivi hivi.
Haiwezi tukaiacha hivi hivi. Tutakuja kuizungumzia hiyo, lakini mchezo ule wa Manchester United na Wolves wa siku ya jana waliofanikiwa kuondoka wanasema kuna kauli moja hivi nimeisahau, nikikumbuka nitakuja kuisema.
Jini limetoka, mganga yuko hoi.
Lakini ilikuwa ni ehe, umejuaje kama ndio hiyo? Umejuaje? Yaani ndo umo umo jini limetoka lakini mganga taabani sana.
Mganga yuko hoi.
Basi tuna gia mbili leo hii ambayo tutakuja kuangazia tukiwa pia na magazeti ya kimichezo. Tuko na Mwanaspoti pamoja na gazeti la Spoti Extra. Moja kwa moja tunaenda kuipol gia yetu ya kwanza.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, tunaipiga yetu ya kwanza tukiwa sambamba kabisa na PMBet ambao anakuletea promotion ya Royal Sport ambapo unaweza kuondoka na pikipiki kila wiki na simu janja nne ambazo zinatoka kila wiki pia. Hiyo unazipataje? Ni kutengeneza tu mkeka wako vizuri kabisa, alafu mkeka ukishatiki ukijikusanyia alama nyingi kwenye mkeka wako, basi hapo ndipo wewe utakapoweza kuondoka na pikipiki au simu au kitita cha pesa. Idadi ya washindi wako 100. Kuna mshindi wa kwanza mpaka wa 100, na mshindi wa kwanza ndiye anaondoka na pikipiki, mshindi wa pili mpaka wa tano anaondoka na simu, mshindi wa sita mpaka 100 huku wanaondoka na pesa kulingana na nafasi ambayo wewe watakuwa wameishinda. Kwa hiyo wewe tu uendelee kuamua. Hii ni kuwa ni tofauti na kile ambacho unakuwa umekipata kwenye mkeka wako. Kwa hiyo ukishatengeneza mkeka wako ukatiki zile points unazojikusanyia, unaingia sasa huko kwenye draw ya kushindania hizi zawadi ambazo sisi tunakuwa tunazitoa kupitia PMBet. Endelea kubashiri kupitia sisi kwa sababu zawadi zipo nyingi sana, bila kusahau ile ya mwisho ambayo inatoka gari Toyota IST kwenye draw ya mwisho kabisa.
Msimu wa pesa huu. Ligi ishaanza, ni msimu wa pesa.
Kabisa.
Bwana.
Na weekend unaanza kuitengeneza sasa hivi unajua.
Jana Al Nassr jana amekufa mbele ya Steven Gerrard.
Bwana we.
Gerrard kafanya comeback.
Mm.
Yeah. Na unajua bwana, ile mechi ilikuwa nzuri, dakika 4 wakati naitizama, Sadio Mane akaenda akafunga goli. Watu wakajua hii mechi inawezekana ikamchekea.
Mm.
Lakini baada ya kipindi cha pili Steven Gerrard akaenda na vijana wake wakaenda kunywa maji.
Mm.
Unajua Gerrard ni aina ya makocha ambao wamepitia moment akiwa kama mchezaji za kufanya comeback kwenye timu kubwa. Kama ukiangalia tukirejea 2006 fainali ya Liverpool dhidi ya Inter AC Milan, miongoni mwa watu ambao walisuggest kubadilika kwa mfumo alikuwa ni Steven Gerrard.
Mm.
Mwanzo aliingia na mfumo wa 4-3-3, akaambia wachezaji wenzake, sikilizeni, hichi kipindi cha pili hatuna option nyingine zaidi ya kwenda kupata ushindi, tubadilisheni mfumo, tuchezeni 3-5-2.
Mhm.
Pale katikati alikaa yeye pamoja na Xabi Alonso, Balaa liloenda kwenda kutokea kwa AC Milan. Watu wengi wa Liverpool waliondoka wakiamini mechi tayari imeshaisha, ila walivyoamka asubuhi kwenda kwenye magazeti wanaona kwenye picha Liverpool wamenyanyua ndoo, kitu ambacho miongoni mwa moment bora sana.
Imeisha. Matokeo tofauti.
Kwa jana pia amefanikiwa kuweza kufanya comeback dhidi ya Al Nassr.
Okay.
Sema kuna joto kule, yani kule ukienda lazima uwe na ngao ile ya kujipepea mule uwanjani.
Okay. Joto lazima liwepo. Okay, kwenye kuanza sasa kuzungumza ya ambayo yamejiri nyumbani leo ya kimichezo, kuna kauli moja kama ambavyo tulikuwa tunazungumza, alizungumza Ahmed Ally jana, akasema mipango ya Simba kwa msimu huu ni kutangaza ubingwa mapema, ni kuchukua ubingwa mapema, akisisitiza kwamba msimu huu hakutakuwa na sare. Hakusema kama kutakuwa na kufungwa, lakini mtu akishasema kwa hakutakuwa na sare inamaanisha kwao msimu huu ni alama tatu tu ndio lengo ambalo wako nalo kwa msimu huu. Na Simba tumeshaitazama, sio kama hatujaiona Simba namna ambavyo imecheza, sio kama ni kitu kigeni. Simba sasa hivi tunaizungumza like tunaisubiria, tutaenda tutaiona itaenda kufanya nini. Tayari tumeshaitazama michezo mitatu.
Waamini.
Mimi
Labda Simba gani? Labda kuna Simba nyingine
kuna michezo mitatu ambayo imecheza kiushindani. Mchezo wa kwanza ilicheza vizuri kusema ukweli kwenye Simba Day.
dhidi ya Dynamo, Power Dynamo.
Yeah, yani ilikuwa okay.
Superb.
Kama Simba ndio inacheza hivi basi kuna kitu ambacho wanakitafuta kweli. Even though wamechukua ubingwa, lakini kwenye ngao ya jamii hapana. Hapana kwa kweli, kwa mahesabu especially ambayo ameyazungumza Ahmed Ally ya kutokuwa na sare, na wakati ukiangalia mechi zote mbili wamezimaliza kwa sare tena bila kufungana, hawajambulia goli hata moja. So I don't think kama hiyo kauli itakuwa ina mantiki kwa kikosi cha Simba kwa wakati huu.
Kwenye mpira wa miguu kuna kitu kimoja, unaweza ukacheza mpira mzuri na usifanikiwe kuweza kufikia malengo. Inategemeana unacheza kwa staili gani na una target pia ya aina gani. Mfano mzuri tulitizama Yanga msimu uliopita, mechi nyingi ambazo walizoshinda hawakuposesi mpira na aina hata magoli ambao walikuwa wakiyafunga kwenye upande wa kombe la shirikisho yalikuwa ni mipira ya counter attack, tofauti na test ambayo walikuwa wanakupa kwenye upande wa ligi kuu. Mechi nyingi ambazo Yanga wamecheza mpira mzuri wa kuvutia, nyingi hawakufanikiwa kuweza kupata matokeo. Ukianza na mechi dhidi ya US Monastir kule hawakuweza kupata matokeo, walienda wakapoteza. Lakini baada ya kujua sasa huku kwenye Champions League tunatakiwa tucheze vipi, walikuja na mpango kazi mmoja kwamba tutacheza mpira mzuri lakini tutawafunga wapinzani kwa magoli ya kushtukiza. Nadhani huu ni mpango ambao Yanga walifanikiwa nao kwa asilimia kubwa katika upande wa kufika katika upande wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Lakini Simba bado kumekuwa kuna changamoto kwa sababu ukianza kikosi ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita bado kipo kwa msimu huu pia kwa asilimia kubwa. Nadhani mwalimu amekuwa pia na pressure hawa wachezaji wapya namna gani ambavyo anaweza akawatumia kuhakikisha na wao pia wanakuwa ni sehemu pia mpango kazi wake ndani ya huu msimu. Lakini kwa kauli ya Ahmed Ally kusema kwamba msimu huu hawako tayari kuweza kupata sare, na maana ni kuwakosea heshima pia na hao wengine, kwa sababu tunavyojua kwamba timu zote zimesajili. Azam FC wamesajili vizuri, Yanga wamesajili vizuri, Singida wamesajili vizuri, Mtibwa nao wamesajili vizuri ambao watakwenda kwenda kucheza nao mechi ya kwanza. Timu nyingi zote kwa asilimia kubwa zimefanyaje?
Nimesajili.
Zimesajili, na ndio maana ikaitwa ni ligi. Ligi so kwamba kuna timu moja tu ambayo mtaenda kwenda kufanyaje, kwenda kukutana nayo. Of course kwa kitu ambacho tumekiona katika mechi mbili kinaakisi na kuweza kuona safari ya Simba inaweza ikawa na mwelekeo gani katika upande wa ligi kuu, kwa sababu of course hata mabosi nao kuna muda pia wanakaa wanaanza kujiuliza mechi mbili pasipokuwa kuna goli hata moja, na kwa timu kama ya Simba ambayo imesajili viungo wengi wapishi, ina washambuliaji wengi, kwa sababu Simba pekee wanaweza wakakupa option zaidi ya washambuliaji wawili mpaka watatu. Wana John Raphael Bocco, wana Kibu Dennis ambaye sasa hivi anatokea pembeni, lakini tumemwona akiwa Mbeya City alikuwa anacheza kama namba 9. Una Moses Phiri, una Jean Baleke, hawa wote kwa pamoja wana uwezo wa kufunga kwa asilimia kubwa. Sasa una idadi kubwa ya washambuliaji kama hawa na una viungo wengi ambao ni wazuri pia kwenye upishi, una Clatous Chota Chama, una Saido Ntibazonkiza, lakini bado timu ina struggle kuweza kufanyaje, kuweza kupata magoli. Kwa hiyo nao pia lazima pia iweze kutupa wasiwasi kuelekea kwenye mechi ijayo dhidi ya Mtibwa.
Yeah, Mtibwa.
Nadhani hapo ndo karata ya Simba tutakapoanza kuiona kwamba je, tulichokiona kwenye ngao ya jamii wanaweza wakabadilika kwenye upande wa ligi kuu, either Safari itaendelea ile ile kwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kupata sare. Lakini wasemaji kuna muda sio kuwachukulia sana, kwa sababu yeye ni sehemu pia ya kutetea maisha yake ya ugali. Kama unakumbuka mwishoni kuna clip moja ili trendi, alirekodiwa Ahmed Ally akiwa na Wilson Oruma. Akawa anamwambia kaka, tukiwa kwenye mic lazima tuvimbe, ya lazima tuambie bado ubingwa tunao, lakini tukisogea huku chini tunaona hatutoboi. Kwa hiyo vitu ambavyo huwa vipo, lakini Ahmed Ally kaongea, lakini kina Chama na miguu yao ndio inaenda zaidi kwenda kuongea wapi? Uwanjani.
Uwanjani na ndio inaenda kuamua haswa.
Yeah.
Robertinho afanye nini sasa ile pengine labda kwa hiki ambacho amekiongea Ahmed Ally na ambacho amewaaminisha mashabiki wake kinaweza kufanyika?
Nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba Robertinho ndo kocha ambaye anaweza akaisaidia klabu ya Simba kurejesha yale mataji ambayo imeyapoteza misimu miwili.
Okay.
Nikukumbushe kuwa Robertinho alichaguliwa tarehe 3 Januari mwaka 2023 kuwa kocha wa klabu ya Simba akitokea Vipers ya nchini Uganda, akipewa majukumu yao ya kuirejesha Simba katika levels ambao wao wanahisi walikuwa nazo hapo nyuma, lakini kwangu sijaona kama kumekuwa na progress ambayo nilikuwa nahitaji kuiona katika klabu ya Simba, kwa sababu mimi naamini kwamba na watu wengi huwa tunaamini kwamba walau inachukua miezi 3 kwa mwalimu kuinject plan kwenye timu, anataka timu yake icheze kwa namna gani, lakini ni almost sasa hivi miezi 7, lakini sioni kwamba Simba inacheza kwa clear tactic fulani. Sawa, watacheza na mfumo wa 4-2-3-1, lakini wana uchezaji wa mfumo wao ni more of individual brilliance za wachezaji mara nyingi ndo zimekuwa zikiamua mchezo. Sijaona ile rhythm ya timu. Mdomoni anaitamka Samba, lakini tukutana uwanjani sioni Samba ikichezeka popote. Labda kipindi kile ulipounganisha Samba na Loketo inaweza ikawa na kuchanganya, ndio unaweza kuona kitu ambacho nakicheza, lakini Samba kama Samba sijaiona, na sidhani kama Robertinho msimu utaumaliza.
Bado haionekani.
Nimeiangalia klabu ya Simba inavyocheza katika michuano ya Ngao ya Jamii, Simba haijapata goli. Ukiachana na kupata goli, shot on target tu zenyewe zimekuwa shida.
Yeah.
Wana wachezaji world class kama Moses Phiri, sijui John Raphael Bocco, Chilunda, wakina Okla, wana wapishi kama wakina Saido, wakina Chama. Timu kama hiyo kukosa goli katika mechi mbili mfululizo, nafikiri ni maswali mengi yanatakiwa kuulizwa kwa mwalimu, kwa sababu okay, talent ulisema unahitaji talent fulani, tumekupa, sasa itengeneze iweze kufanya mambo ili tuweze kupata matatu. Nafikiri ndio tatizo linapokuja kuanzia hapo, na ikumbuke kwamba kwenye ligi kuu hakuna kukimbilia kwenye matuta, sababu Simba alikuwa anajua okay, mimi naweza nisipate goals lakini nikaenda kuamua kwenye matuta, lakini kwenye ligi kuu hakutakuwa na matuta ya kusema dakika 90 zikisha zitaongeza. Kwa hiyo nafikiri Robertinho anahitaji kuwa na clear plan ambayo anataka timu yake imove, la sivyo nafikiri mwezi wa 10 unaweza usimkute dabi, inaweza isimkutie Tanzania kama akiendelea kucheza hivi timu inavyocheza, kwa sababu nimeangalia klabu ya Simba yani eneo la midfield linatia huruma. Linatia huruma kweli kweli. Forward line, yani sioni zile cheche, yani sioni kwamba okay kuna watu wanatafuta kitu. Naona tu mchezaji anakimbia huku anakimbia huku, lengo ni kufika golini kutafuta goli, lakini ile rhythm ya timu kama team movement kwangu nafikiri bado sana, na kama wataenda hivi kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi na wanaenda ugenini, basi lolote inaweza likawakuta.
Mimi nafikiri kitu kimoja, inawezekana pia kuna vitu viwili, kama sio fatiki kwa upande wa wachezaji wa Simba, kwa sababu Simba msimu uliopita hawakuwa na kikosi cha pili, si ndio?
Na Mtibwa no.
Ndio.
Walikuwa na first 11 lakini walikuwa hawana wachezaji mbadala wa kwenda kuwa backup wao ambao walikuwa nao. Mechi nyingi lazima utamkuta Chama, lazima utamkuta Jean Baleke, lazima utamkuta Saido. Kwa hiyo inawezekana wachezaji hawa wamekumbwa na fatiki, lakini hawa wachezaji ambao tunawataja pia
Yes.
Sikaletewa watu.
wana umri wa aina gani?
Kaletewa watu.
Sasa kinachofanyika, kocha
Lakini kweli huu muda wote waliopumzika hapo kaenda pre-season ulikuwa utoshi kwa wao kurejea kwenye
wamepumzika kwa muda gani? Wiki mbili, si ndio? Baada ya hapo wengine wamekuja, na kingine ambacho nachokiona kimekuwa ni tatizo, wachezaji kwenda pre-season kwa mafungu. Hii nayo limechangia kwa asilimia kubwa. Angalia wachezaji wote ambao wameenda pre-season kwa mafungu, wote ndo viwango vyao tunaoviona.
Nani alaumiwe Juma?
Uongozi pia, kwa sababu inawezekana tukawa tunamlaumu kocha, kumbe management ndo imekuwa tatizo pengine.
Tufanye hivi. Last season wewe ulielewa kabisa klabu ya Simba inacheza kwa namna gani msimu ulio, yani last season, tuache tu hizi mechi mbili.
Hapana, kwa sababu nilichokuwa nakiamini zaidi kwamba msimu ujao Simba watageuka na Robertinho, watampa mahitaji ambayo yeye atakaofanyaje, atakayoyahitaji. Ndio kitu pekee ambacho nimeweza kukiona katika upande wa msimu huu. Lakini sasa ujue kuna issue ya mwalimu na issue ya uongozi, si ndio?
Kwa sababu uongozi cha kwanza unatakiwa kumtekelezea mwalimu. Baada ya hapo mwalimu anatakiwa atekeleze ule mpango kazi kwa wachezaji.
Kwa muda gani unahisi anahitaji?
Wachezaji nao watafsiri kile ambacho walichoambiwa na nani? Na mwalimu.
Unahisi anahitaji muda gani kukamilisha kwamba okay, rhythm yangu ni hii, timu inatakiwa move katika hichi.
Nachokiamini kwenye uwanja wa mazoezi, wale waliochelewa pre-season sidhani kama wanafanya mazoezi kwa pamoja.
Ndio.
Inawezekana wana program yao maalum kwa ajili ya kwenda kufikia pale ambapo walipo wenzao ambao waliotangulia zile wiki mbili zilizopita.
Juma,
Mfano Chama anahitaji program maalumu, Miquissone anahitaji program maalum. Ni mchezaji pekee tu ambaye unaona angalau kidogo kachelewa kwenda pre-season anaakisi.
Lakini hawa wachezaji tayari wameingia kwenye kikosi.
na
Sasa
Sio tatizo.
wanaanza, sio wameingia na wanaanza.
Ngoja nikwambie Musa.
Kwamba kwa nini wanaanza?
utawapa program vipi tofauti?
Kwamba hawa waliosajiliwa pia hawako katika levels ambazo wanatakiwa, kwa sababu tulisema okay, hawana kikosi kipana, hauwezi ukapata mtu mwenye exact quality ya Chama, basi unaleta mtu ambaye wanashabiana. Ina maana kwenye dirisha la usajili hawajafanikiwa kuleta mtu ambaye awalau anashabiana na Clatous Chota Chama.
Position anaocheza ya Chama si namba 10.
Ndio.
Saidos anacheza namba 10.
Ndio.
Hawa wote wawili sawa, wametumika vizuri msimu uliopita. Kila mmoja ameweza kumaliza akiwa na double figure za assist pamoja na magoli.
Goli Chama hakufika double figure.
Lakini hakufika double figure. Lakini sasa kuna baadhi ya wachezaji Simba wamewasajili pia hawatumii, umeelewa? Kramo hajatumika mpaka sasa hivi, ambaye anaweza akacheza kama namba 10 akatokea pia pembeni, naye pia hatujamuona.
Ambaye anaweza akacheza kama namba 10.
Tatizo hatujajua ni lipi, aidha bado hajaingia kwenye system ya nani, ya mwalimu. Na ndio maana baada
System gani? Yaani timu haina system Juma. Angalia Gamondi amekuja Tanzania na muda gani?
Si ana mwezi sasa
nadhani mwezi sasa hivi
Ana mwezi.
hivi.
anaelekea
Ukiangalia klabu ya Yanga unaona kuna rhythm, unaona kuna timu ina move, au unaona ni kila mtu ana move kama mtu kama mtu.
Yanga wana tatizo moja.
Yaani au ukiangalia labda umetoka huko, ni raia wa nchi za tofauti, unaweza kama Mkongo huko, umekuja Tanzania, umeangalia kati ya game ya Simba na Yanga, ukaambiwa ni kocha gani amekaa muda mrefu katika hizi timu, unaenda na kocha gani?
Gamondi, kwa sababu kuna kitu kimoja walichokifanya Yanga hawajatoka kwenye malengo.
Why?
Waliangalia staili ya uchezaji wa Nabi, wakatafuta mwalimu ambaye pia atakayekuwa na staili ile ile ya uchezaji.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo walichokifanya wamekopi na kupesti. Shida moja tu ambayo inakuja kwa upande wa Yanga mpaka sasa hivi Gamondi amefaulu kuanzia kwenye eneo la defense, na maana sehemu ya goalkeeper pamoja na safu ya ulinzi, lakini pia amefanikiwa kwa asilimia kubwa kwenye eneo la kiungo. Nadhani bado kuna changamoto kubwa tu kwenye eneo la ushambuliaji, kitu ambacho kwa mwalimu yote mpya anaenda kwenye timu mpya, safu ya ushambuliaji huwa ni eneo la mwisho mwanzoni, na akaomba apewe miezi mitatu kwa ajili ya kufanyaje, ya kwenda kutibu lile tatizo.
Ushambuliaji. Lakini na eneo hili pia hata kwa Nabi kwake kulikuwa kuna changamoto
Kwa hiyo nadhani Gamondi atapewa nafasi kwenye safu ya ushambuliaji kwa sababu huku kwenye phase zote hizi tatu tayari ameshafanikiwa, lakini kwa upande wa Robertinho bado ana struggle kwa sababu kama alivyozungumza Raymond, bado yeye mwenyewe pia anashindwa kuweza kuingiza system yake kwa sababu kuna kitu kimoja, mechi mbili amecheza Henock Inonga, si ndio? Ambaye alikuwa anategemea aweze kutengeneza partnership pamoja na nani, na Shemalon, lakini mwisho wa siku mechi ya tatu Henock Inonga ameumia bega.
Shema
Kwa hiyo inamlazimu tena aanze kutengeneza muunganiko kati ya Shemalon pamoja na nani, na Kennedy Juma. Na jana pia nilizungumza nikasema kitakachomwangusha pia Robertinho ni performance za wachezaji wa Simba kupanda na kushuka. Leo hii anaweza akaanza mchezaji fulani akaonyesha ubora, mechi inayofuata akaaminiwa asiwe kwenye ile piki ambayo mwalimu ameona katika upande wa mechi iliyopita. Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao nadhani hawapeani ushindani.
iliyopita.
Kama wachezaji watajua jukumu lao ni lipi na wakapeana ushindani mazoezini, kila mmoja lazima apambane kwa ajili ya kupambania nafasi.
Okay, mimi naomba CMT pia tumwachie mtazamaji wetu atuambie kwa hichi ambacho amekizungumza Ahmed Ally kwamba Simba kwenda kuchukua ubingwa mapema kabisa kwa msimu huu na tena bila kupata sare yoyote, anaweza kuamini kwamba kinaenda kutokea kwenye msimu huu kwenye kikosi cha Simba, na ikizingatia pia kesho kutwa ndio siku ambayo anaenda kucheza mchezo wa ufunguzi wa ligi kule uwanja wa Mangungu Morogoro, Manungu.
Manungu.
Manungu
Mangungu anisamehe.
Gusa bora, sema Manungu.
Manungu, Manungu.
Manungu. Sawa.
Yaani jamani.
wacha mgumu.
Mangungu amenikaa mdomoni.
Hivi ni Manungu au Jamhuri?
Manungu.
Manungu.
Unajua kuna viwili pale.
Ni Manungu.
Manungu.
Jamhuri ndo ameifungua msimu uliopita mwishoni, si ndio?
Mwishoni.
Ila waliifungiaga pia baada ya mechi ya Simba na Mtibwa nadhani. Ilitokea vurumai wakawa wameufungia. Kwa hiyo nadhani uwanja mkubwa ni Jamhuri.
Uwanja mkubwa ni Jamhuri ya Mtibwa ni Manungwe.
Uwanja mkubwa ni Jamhuri, ila ambao walikuwa wanautumia Mtibwa mapolini kwenye mashamba ya miwa ni Manungu.
Manungu.
Kwa hiyo tutajua pia. Tuandikie maoni hapo chini, alafu wakati huo sisi tunaendelea kuangalia pia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti leo hii. Mwanaspoti amesema Robertinho amtisha Gamondi.
Wapi jamani?
Robertinho amtisha Gamondi. Ndoo zote zetu, ndoo zote zetu. Mhispaniola aficha faili la Salim. Mhispaniola aficha faili la Salim.
Kadena.
Kocha wa magolikipa.
Kocha wa magolikipa. Zile penalti zile au
Mimi nadhani
Inawezekana kuna watu wameanza kummendea mendea au faili gani?
swala la penalti.
kama Simba wanataka Alisalimu akue zaidi ya hapa. Cha kwanza wamtue mzigo, afu cha pili wamuondole pia pressure. Kama unakumbuka,
Kumtoa mzigo unamaanisha?
kwa sababu ujue wachezaji wetu wana kitu kimoja. Wachezaji wetu ukiwaaminisha we ni star, naye anakupanda mabegani.
Kwani unawaaminisha hao? Yaani ni sisi mashabiki wa huku nje.
Ni mashabiki lakini
Sisi ndio tunawapa ustaa
Hivi
na viongozi pia.
wachezaji wetu.
umeona zile posti ambazo zilipostiwa baada ya mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii?
Yeah.
Zile ndo zimemwambia Ally Salum wewe ni star.
Yeye ni star.
Zile ndo zitakazobadilisha mwendo, zile ndo zitakazoanza.
Kwanza subirini. Subirini. Subiri kwanza. Subiri, ulimposti au kumposti? Ali Salim.
Nili appreciate alichokifanya.
Au si ulimposti?
Lazima kama hujamposti usianze kujifanya ukumbuke.
Ulimposti au kumposti? Ulimposti ukumposti? Mbona jibu rahisi?
Ulimposti hujamposti.
Ulimposti ukumposti?
Sikumbuki.
Peji yako tunaijua Juma, ujue. Wewe vipi?
Juma aliposti, alimwaga maua ya kutosha.
Juma, hebu usifanye kazi iwe ngumu.
Alafu
Ulimposti ukumposti?
baadaye nikamwambia ndugu yangu penalty za mchongo, akataka kufuta. Nikamwambia hamna, usifute.
Juma, ulimposti?
Alimposti.
Ulimposti.
Nilimposti.
Haya basi sawa.
Lakini sasa
Na mimi nilimposti. Kwa kifupi sisi ndo tunawapa ustaa. Limeisha hiyo.
alafu mwisho wa siku kama unakumbuka msimu pia mwishoni mwa msimu pia alidaka vizuri, si ndio?
Sio kwamba wanajipa wenyewe.
Mechi mbili tatu akaenda akacheza pia na mechi ya watani ambayo iliisha kwa 2-2, nako alidaka vizuri, lakini angalia baada ya pale kuna mechi kama tatu alikuja akaharibu. Nadhani bado amekuwa na tatizo kwenye mipira ya juu, namna ya kuifanyia finishing bado amekuwa na hilo tatizo. Kama kwa msimu huu kila alichokiona msimu uliopita amekifanyia kazi, naamini inawezekana ikawa ni moja kati ya vijana bora ambao tukawa nao kwa hapa Tanzania. Na watizama vijana bora kwenye piki ambayo yuko yeye ya Metacha Mnata, Ali Salim mwenyewe, Abu Talib Msheli, lakini katika vijana ambao mimi naonaga watakuja kuwa bora zaidi ni Msheli, kwa
Msheli.
Okay.
sababu ni aina ya magolikipa ambao pia ni wa kisasa na kila kitu ambacho magolikipa wengi wale bora wanavyo. Kwa hiyo Ali Salim nadhani ni miongoni mwa watu wachezaji ambao wamepata bahati pia ya kuwa sehemu pia ya timu kubwa.
Okay.
Hivi Ally Salum hajafika miaka 23?
Ali Salim. Kwa hiyo tuangalie hapa chap chap.
Hajafika.
Katoka timu B yule.
Kwa hajafika.
Ametokea timu B.
Inategemeana.
Ukitokea timu B maana hajafika.
Ametoka timu B, ametoka timu B msimu upi?
Miwili nyuma.
Misimu miwili nyuma. Ali Salim.
Hajafika ina maana.
Ali Salim unajua muda, unajua kapandishwa muda pale.
Yaani kwanza kuwekwa kwenye first team ni msimu huu.
Ndo ana miaka 23.
Na miaka 23.
23.
Amezaliwa Aprili 19 mwaka 2000.
Sawa.
Yeye ya uchezaji.
Sasa ya uchezaji ndio ipi tena?
Sawa. Umeona sasa huyu ndo baba, huyu ndo mzee Salim mwenyewe.
Ya uchezaji ndio ipi?
Huyu kama mzee Salim.
Ya uchezaji unamaanisha nini?
Ngoja nikuulize. Kwa hiyo nataka kuniambia Ali Salim ni mkubwa kuliko Clement.
Clement Mzize. Clement Mzize si miaka 18.
18, 19.
Anaenda 19.
Ndio.
Ndio kazi.
Utaki. Utaki. Utaki.
Kama ningechangamka mimi Clement Mzize alikuwa mtoto wangu wa kwanza.
Ndio tatizo la mpira wetu.
Hebu angalia tu vizuri. Ningechangamka.
Yaani ungeingia haraka kwenye majukumu.
Clement angekuwa first born wangu.
Angekuwa mtoto wako wa kwanza. Basi si ndio hivyo wewe, maisha ndio hivyo.
Tuheshimiane hapana.
Si ni mazoezi, ni mazoezi.
Tuheshimiane wewe.
Ni mazoezi.
Justa.
Ni mazoezi, lishe,
Mazoezi.
Unamkumbuka kichwa wanakula nini?
wanachokula.
Mimi yani kambi ya Avic mimi natembea kule karibia kila siku.
Kwa sababu tunaambiwa Clement alikuwa ni bodaboda pia kwenye umri wa miaka mingapi? Kafanya kazi pia bodaboda ujue. Akiwa na umri wa miaka mingapi? Kama sasa hivi kuna bodaboda design hiyo.
13.
Lakini kuna mdogo wake haijitokeza akiwa na miaka 26.
Kuna mdogo wake ambaye ni mkubwa.
Mdogo wake na miaka 26. Itakuwa mtoto wa mama mdogo.
Mpira wetu.
Atakuwa mtoto wa mdogo.
Tushukuru Mungu tu.
Haya bwana, lakini Mwanaspoti umeandika pia soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga.
Tushukuru Mungu.
Soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga.
Ya.
Mmoja aeleza hofu ya Simba jukwaani. Okay, hili ni gazeti la Mwanaspoti limeandikwa hivi.
Wewe hujakuna? Wewe hujakuna?
Hapana, sijakunwa ila nimeridhika.
Umeridhika.
Sport Extra ameandika utata kwisha, bosi wa waamuzi avunja ukimya, azichambua kiufundi penalti walizokosa Yanga. Lakini vigogo Simba waanika mikakati mizito, wataka kuikomoa kabisa Yanga. Wakati huo huo Konkoni ya mnogea Gamondi Yanga, huku Simba waukubali mziki wa Yanga. Robertinho aonywa,
Na anatakiwa kuonywa kweli.
vionyo vimeanza.
Lazima yani kwa mtu yote mwenye uweledi na mwenye akili timamu alivyoangalia ile game, ukiwa juu mwambie we tafadhali naomba hii haya ishie huku kutaka.
Lazima uombe kwa makini,
Ukiyaleta bara huku.
utakuja kuumia.
Nafikiri mimi nimekwambia dabi inaweza isimuhusishe mtu fulani.
Novemba 5.
Sasa mbona kwa Robertinho unaenda mbali sana?
Dabi. Sasa sio kuna mwamuzi hachezi kwenye ligi.
Kwamba kuna mtu atakayeguswa kabla ya Robertinho?
Kuna mtu ananyolewa.
Yeah.
Nani huyo?
Yule Azam, Yusuf Dabo.
Dabo, Adabu wewe sita, huu mechi tatu. Ana mechi tatu.
Sasa ndio maana nakwambiaje, sikapewa mechi tatu. Ngoja tuone kwenye ligi kuu tuone itakuwaje.
Yaani ule mechi tatu hizi anakandwa, anashinda moja, anasare moja, anafungwa moja.
Kwa sababu bahati mbaya, yani Gamondi ana kitu cha kujitetea. Mazingira mapya, msimu wake mpya, sawa. Ila hakuna excuse yoyote kwa Dabo wala Robertinho.
Robertinho.
Robertinho wakati umesema tarehe 3 ya mwezi wa kwanza alisema wachezaji waliowakuta sio mapendekezo yake.
Tarehe 3 Januari.
Kwa hiyo hawa waliosajiliwa ni mapendekezo yake.
Mapendekezo yake.
Ambao pia hawaanzishi.
Yusuf Dabo amesajiliwa mwishoni mwa msimu. Yeye alikuwa anakaa jukwaani anaangalia timu inacheza vipi, sehemu gani ya kuboresha, sehemu gani ya kupunguza. Kwa hiyo alikuwa ni sehemu ya mipango yote ya Azam. Na inawezekana hata kwa 50% alihusishwa kwenye usajili huu ambao tumeuona kwenye siku za hivi karibuni. Kwa hiyo nadhani kama hawa hawatakuwa na matokeo mazuri kwenye hizi mechi 3 mpaka 5, mmoja wapo anaweza akawahi kuondoka.
Okay. Sawa, basi hivi sisi ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye gezo ya kwanza leo hii, na moja kwa moja tunaenda kuangalia ambayo yanaendelea kule barani Ulaya ikiwa ni gia yetu nambari 2.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, tunaipull gia yetu nambari 2 tukiangazia taarifa za kimichezo ambazo zinatokea barani Ulaya, especially tukiangalia game ya jana ya Manchester United na Wolves ambapo Man U walifanikiwa kuondoka na alama 3 kwa ushindi wa goli 1-0. Jini lilitoka mganga yuko hoi.
Mganga akawa hoi.
Hadi ametapika. Yaani ushaona mganga, yaani amefanya maradi mwenyewe katapika. Yaani hana nguvu. Yaani sasa hivi inabidi tumpelekee glucose mganga.
Ndio kilichotokea
Tatizo nini?
Ndio kilichotokea United.
jana.
Yeah.
Wewe Raymond, ukiangalia tatizo nini? Tatizo wachezaji, tatizo mwalimu? Au kama vile au unachokiona kwa United ndio unachokiona kwa upande wa Simba?
Sijawahi kuwa na shaka na uwezo wa Erik ten Hag kutokana na kile kitu ambacho anajaribu kukiimplement katika klabu ya Manchester United. Ila nikiangalia game ya jana kuianalyze, nafikiri ni wachezaji hawakuweza kutoa 110 katika dakika 90 ambazo waweza kuzitumikia.
Yeah.
Passing ilikuwa poor. Wanakuwa katika maeneo ambayo wanatakiwa kuwepo, lakini decision zinazofanyika zilikuwa ni poor, na kufanya maamuzi hawezi akatoka mwalimu akwambia wewe geuka hivi fanya hivi, hapana. Mwalimu anatakiwa kukuelekeza, okay, nyoni utasimama pale, tukiwa na mpira utakaa pale, lakini maamuzi ambayo wewe utayafanya baada ya kuwa pale, hayo yanakuwa jukumu lako. Ndio kitu na ndio hicho kitu ambacho kimetokea jana.
Inategemea na wewe sasa.
Manchester United kuanzia kwenye build up yao walikuwa wanawarahisishia sana Wolverhampton kuweza kuwakaba, kwa sababu Varane pamoja na Lisandro Martinez baada ya kutanua lile box, kwa sababu wanaanzia kubuild kuanzia chini, baada ya kutanua kuwa kwenye angles za box wao wanabana, kwa hiyo wakawa wanarahisishia Matheus Cunha na Matheus Nunes kuweza kuwa place, kwa hiyo wanatoa option ya kiungo wao katikati kuja kupokea mpira, of which yeye ndo anakuwa progressor kutoa mpira kutoka kwenye backline kuleta kwenye midfield ili kuweza kwenda mbele. Kitu kicho kilikuwa hakipo. Kwa obvious United walikuwa na opt kwenda kwenye mipira mirefu, na mipira mirefu ambayo walikuwa wanaenda wanaitupa kwa Antony pamoja na Garnacho, ambayo Garnacho alipoteza zaidi ya mipira mitatu ya kwenda nje. Kwa hiyo unaweza kuona as a whole United jana hakuwa katika Ile level ambayo wanatakiwa kuwepo. Ukiangalia kwa mechi hivi unaweza ukahisi ni mechi labda ndo za kumalizikia kufunga msimu, kwa sababu kuna wachezaji wanaonekana tayari wamechoka na hata yani wameshachoka na pre-season, na mchezaji huyo ni Casemiro.
Pre-season.
Nafikiri United wanahitaji sana usajili wa Sofyan Amrabat. Casemiro sawa ni kiungo bora zaidi wa uzuiaji, lakini kuna muda naye ni mtu na anachoka na majukumu yote anaachiwa yeye. Kwa sasa hivi ukiangalia United, Mount sio mzuri kwenye kukaba, Fernandes sio mzuri kwenye kukaba. Kwa hiyo jukumu lote la ukabaji unampa Casemiro, na ukienda naye msimu mzima ukiangalia jua lenyewe la Casemiro ni kama saa 12 na dakika 40 hivi.
Casemiro.
Kwa hiyo nafikiri ni wanahitaji recruitment eneo la midfield, hajapata majeraha na bado ana kadi zake zile nyekundu ambazo lazima atazipata.
Na hapo bado tunamzungumza hajapata majeraha. Yeah.
Lakini pia United forward line wanahitaji, yani wanamhitaji Rasmus Højlund. Jana Rashford alikuwa anarusha tu mikono juu kwa sababu yani anafunga Varane dakika ya 89, dakika ya 80, na kuna unaweza ukaona United at the whole hakuwa katika ubora ambao wanatakiwa kuwa nao.
Just imagine goli anafunga beki.
Na jana bana VAR ndio umeona tu jamani, huyu ni mkubwa, huyu ni mkubwa jamani.
Tumeponea chupu chupu.
Simon Hooper.
Kwa uchache kati ya Klopp na Ten Hag, unahisi nani ambaye anaweza asimalize huu msimu?
Klopp, Liverpool hawana, yani tena gharama muda sana.
Tena bado muda nao bwana.
Liverpool inategemea na wanaweza wakapata middle six sokoni, wasipopata wale ni weupe.
Hiyo ni shughuli nyingine tena.
Yani kama unapita hivi, yani Liverpool unapopita, yani kama unapita barabarani, yani ni weupe mno. Na Van Dijk mwenyewe ukimpeleka kulia kushoto hataki kwenda sasa.
Jua nalo lishaanza.
Juma, kuna taarifa ambayo imetolewa leo kuhusiana na waamuzi kuomba msamaha kwenye mchezo wa jana.
Jua lishaanza kung'aa.
Ya, la baada ya Southampton kuweza kunyimwa tuta ambalo nadhani kiungwana ndio inavyotakiwa iwe hivyo.
Tuta.
Nadhani hii situation imeendana vizuri. Ifike hatua pia hata na kwa upande wa ligi yetu nako tuanze kuona vitu kama hivi vikijitokeza. Kuna muda lazima wakili kwamba hapa alikuwa ni makosa ya kiubinadamu, na kama Raymond alivyozungumza, wenzetu wana vitu vingi sana ambavyo vya kufanya kila kitu kikaenda kwa ustadi. Ukiachana na macho ya mwamuzi, bado ana ile video assistance referee ambayo inaweza ikamsaidia nani mwamuzi kwa ajili ya kuona yale matukio ambayo ameweza kufanyaje, ambayo ameweza kuweza kutokea.
VAR.
Lakini kiubinadamu inawezekana siku mwamuzi naye pia akaamka vibaya, kila kinachotokea kwake akakiona kiko sawa, kwa sababu huwezi jua katoka nyumbani kwake kapishana na mazungu gani kule njiani. Kuona huwa pia huwa mara nyingi huwa inatokea katika upande wa mpira wa miguu, siku mbaya kazini.
Siku mbaya kazini. Mwanaspoti ameandika ukilala imekula kwako. Mechi 379 ni idadi ambazo zitakazopigwa katika ligi kuu England msimu huu wa 23-24 hadi utakapofika tamati Mei 19, 2024. Mechi 379. Andaeni masikio na akili na macho yenu. Sport Extra amesema Salah akwama Premier, Salah akwama Premier. Wakati huo Arteta amuonya Martinelli, lakini tiketi za kumshuhudia Messi zaisha kwa dakika 8.
Yeah, ilikuwa ni finali ya League Cup dhidi ya Philadelphia Union ambapo mchezo unachezwa Jumatano kesho saa 4 usiku, lakini tiketi zimeisha ndani ya dakika 8 jana usiku. Kwa unaweza kuona yani ndani ya dakika 8 mzigo umeisha.
Zilianza kuuzwa jana.
Yani ikiwa imeshabukiwa, watu wanataka kumuona Messi ambaye ameanza season akiwa superb, amekuwa anafunga vile anavyoamua yeye kwamba sasa hivi naenda nawafunga, sasa hivi naenda natoa assist.
I say.
Kwa hiyo unaweza kuona ni boost kwa ligi ya MLS. Lakini pia umemzungumzia hapo Martinelli ambaye alitolewa na Arteta kwenye game dhidi ya Brentford, ambaye inaonekana hayuko katika ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita. Msimu uliopita aliweza kuhit double figures kote kwenye assist pamoja na magoli, lakini msimu huu umekuwa ni in and out, na tayari Mikel Arteta ameanza kuwa na wasiwasi na kile ambacho anaweza kukifanya. Lakini pia umemzungumzia Mohamed Salah ambaye kwa misimu 7 mfululizo alikuwa katika kila wiki yake ya kwanza lazima aweke goli, mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi lazima aweke kitu alichokwama msimu huu imeshindwa kufanya hivyo katika mechi ambayo alicheza dhidi ya Chelsea, ndio mkwamo ambao umeupata Mohamed Salah.
Okay. Sasa sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Inapatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius Raymond.
ASAP_Raymond.
Juma?
Juma_Shaban95.
Okay, PM pia tunapatikana as PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Endelea kucheza na PMBet ambapo kuna promotion ya Royal Win inaendelea kwa wale wanaocheza michezo ya casino. Spin moja shilingi 500 na kufanya wewe kuingia kwenye draw ya kushindania Nissan Dualis, Toyota IST pamoja na simu janja mkononi. Sisi ni PMTV, tunapatikana kwenye YouTube.
Mitandao yote.
Yes, YouTube tunapatikana ukiandika PMTV Tanzania. Endelea kusubscribe alafu tunakutana kesho. Ciao.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.